Na kanda ya kati Dodoma inasimamia mikoa minne ya Morogoro, Dodoma, Singida pamoja na Iringa. Lakini kama tunavyojua, TMDA ina jukumu la kudhibiti ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba, vitendanishi na sasa zao la tumbaku na mazao yake. Kama mdhibiti mamlaka ya dawa na vifaa tiba, maana yake udhibiti unaanza na mahali bidhaa zinapotengenezwa mpaka maeneo ambapo bidhaa hizi zinauzwa au zinatumiwa na walaji. Na kwa hivyo kama zinazalishwa nje ya nchi, maana yake itahusisha utoaji wa vibali vya kuingiza bidhaa, na kama ni bidhaa za ndani zinatoka nje ya nchi, maana yake tutahusisha utoaji wa vibali vya kutoa bidhaa nje ya nchi. Na leo tunafanya mafunzo kwa vituo vinavyotumia na kutunza dawa za tiba zenye asili ya kulevya. Kwa ufupi, dawa hizi zinasimamiwa na shirika la kimataifa linaitwa International Narcotics Control Board. Na kwa hivyo sheria hizo ndizo tunazozifuata, na sisi kama nchi tuna miongozo ya udhibiti wa dawa hizi. Kama wadhibiti, TMDA baadhi ya majukumu imekasimisha kwa mamlaka ya serikali za mitaa, na kwa hivyo katika udhibiti wa hizi dawa za tiba zenye asili ya kulevya tunahusisha pia wenzetu wa kutoka mamlaka ya serikali za mitaa. Na kwa hivyo mafunzo haya yanahusisha vituo 47 ambapo sasa kuna kila kituo kinakuwa na mwakilishi anayeshughulikia masuala haya. Na mafunzo haya yanajumuisha maeneo ya namna vituo hivi vinavyoweza kununua hizi dawa, kutunza na kutumia. Dawa hizi zinaleta madhara, inaleta utegemezi na watu wanavitumia sivyo ndivyo. Kwa hivyo mafunzo haya maana yake tunapitishana katika mwongozo wa TMDA unaoshughulikia udhibiti wa dawa hizi. Na kwa hivyo maana yake tutajua matakwa na lengo tu la msingi ambalo ni kuhakikisha dawa hizi hazitumiki ndivyo sivyo, lakini pia zinamfikia mlengwa na hasa wale wenzetu wanaopata operation pamoja na tiba shufaa, palliative care. Kwa umuhimu huo sasa, maana yake tutahakikisha kwamba pamoja na mamlaka zingine zinazoshughulikia dawa hizi, maana yake matumizi yake yatakuwa ni sahihi na kwa watu sahihi. La msingi sasa kwamba dawa hizi lazima zimfikie mlengwa kwa kiasi ambacho daktari ameandika, kwa sababu ikitumika sivyo ndivyo zitajenga utegemezi, na mtu maana yake akikaa atashindwa kupata usingizi, atakimbilia kutumia hizi dawa ili apate usingizi. Na kama ilivyo ada katika vituo vya afya huwa kunatokea mzunguko ya watumishi. Kwa hiyo kuna watumishi wapya ambao kunakuwa na changamoto mbalimbali kama ucheleweshaji wa taarifa za matumizi ya dawa hizi na taarifa zenyewe kuwa za usahihi na kuchelewesha utolewaji wa vibali.
Asante, mimi naitwa Ulrich Joseph Tesha, ni mfamasia wilaya ya Bahi. Tumefarijika sana kuweza kupata mafunzo haya ya dawa zenye asili ya kulevya ambazo zinatumika sana kwenye hospitali zetu kwa ajili ya kupunguza maumivu kwa wagonjwa wanaofanyiwa huduma za upasuaji. Na kumekuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa hizi dawa katika vituo vyetu kulingana na watu na wahudumu au watoa huduma wengi kutojua taratibu zake. Na tunaamini katika mafunzo haya yataenda kutusaidia ili vituo vyetu vyote vinavyotoa upasuaji, vinavyofanya upasuaji viweze kupata huduma hii ili kuweza kupunguza maumivu kwa kina mama wajawazito wanaofanyiwa upasuaji na wengine wote wanaofanyiwa huduma za upasuaji katika vituo vyetu.
Kwanza nina furaha sana kuweza kualikwa kushiriki katika mafunzo ya kudhibiti dawa zenye asili ya madawa ya kulevya ambazo zinasaidia kupunguza maumivu, na natarajia pia kuweza kujifunza vitu vingi hasa katika jinsi ya kupatikana kwa hizo dawa, jinsi ya utunzaji, usambazaji, lakini pia jinsi ya kutoa taarifa pale ambako zitakapotakiwa kupelekwa katika mamlaka ya dawa na vifaa tiba.